Ivory Coast wamefanikiwa kuchukua ubingwa wa AFCON kwa mwaka huu 2024, michuano ya 2023 ambayo imepigwa Cote d'Ivoire mwaka huu 2024, na fainali hiyo ilichezwa siku ya Jumapili kuamkia siku ya Jumatatu, wakiwaondosha katika ubingwa huo wachezaji wa timu ya taifa ya Nigeria na kuwa nafasi ya pili kwa AFCON mwaka huu. Sasa maswala yalikuwa mengi mara baada ya mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast Max Gradel kuonekana akienda kuvalishwa medali ya ubingwa huo huku akiwa ameshikilia bendera ya taifa ya Morocco. Wadau mbalimbali wa soka lakini pia watu wengi walikuwa na maswali kujiuliza kwamba kwa nini jamaa ameonekana akishangilia ubingwa wa AFCON wa taifa lake la Ivory Coast lakini mkononi ameshikilia bendera ya taifa la Morocco. Sasa majibu ni kwamba kitendo hicho kimetolewa ufafanuzi kuwa ushindi wa Morocco dhidi ya Zambia katika hatua ya makundi ya AFCON kwa mwaka huu 2024 kiliweza kuisaidia moja kwa moja Ivory Coast kufuzu hatua ya 16 bora kwa kuwa best loser. Kwa hiyo Morocco walivyomchezeshea kichapo Zambia, wao walifuzu moja kwa moja katika hatua iliyofuata, hatua ya 16 bora. Ndiyo maana kwa kulipa fadhila na kulitambua hilo na kutambua umuhimu wa ushindi wa Morocco dhidi ya Zambia, basi mchezaji Max Gradel aliona sio kesi ashangilie ubingwa ule huku akiwa amebeba bendera ya taifa ya Morocco. Na maana yake bila Morocco kushinda safari ya Ivory Coast ingeishia makundi. Kwa kuheshimu hilo, Max Gradel aliamua kushangilia na bendera ya Morocco. Ni kitendo cha kiungwana kweli kweli, kwa sababu tunatambua pia Ivory Coast walishinda kama mabest loser katika kundi lao wakiwa na pointi 3. Ukiangalia makundi mengine timu nyingi zilikuwa zina pointi 2 ikiwemo Taifa Stars pamoja na Zambia pia. Kwa hiyo wao kupita kama best loser ilikuwa ni msaada wa moja kwa moja kwa ule ushindi wa Morocco dhidi ya Zambia. Max Gradel akaamua kushangilia ubingwa akiwa amebeba bendera ya taifa la Morocco. Nini maoni yako kufuatia kitendo hicho ambacho alikifanya mchezaji wa Ivory Coast kwa niaba ya timu yake ya taifa, lakini pia kwa kuheshimu taifa jingine, taifa la Morocco ambao waliondoshwa katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya mataifa ya Afrika, African Cup of Nations, AFCON. Mimi ni Mosha Prasa na hizi ni taarifa za kimichezo kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Habari njema ni kwamba unaweza ukawa dereva mahiri ambaye anazingatia pia usalama barabarani kwa kutumia Nyota Driving School ambayo inapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Wapo wamebobea katika kutoa elimu ya usalama barabarani kwa kina kwa madaraja mbalimbali. Pia unaweza ukawa dereva wa VIP kwa maana ya magari ya viongozi, lakini pia unaweza ukawa dereva wa malori, magari ya mizigo pia kwa maana ya HGV, lakini pia unaweza ukawa dereva wa abiria au dereva wa gari lako binafsi. Watumie Nyota Driving School na Arusha Technical College kwa ajili ya kuwa mahiri na mwamba kabisa barabarani. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.